Usia wangu kwenye umma na jamii iliyokusanyika hapa. Tunajifunza nini kwa Bwana Saidi? Tunajifunza upendo, tunajifunza mshikamano, tunajifunza kuwa nacho sio sababu ya kuwadharau wengine, tunajifunza maadili mema. Nyote ni mashahidi katika jambo linalotugharimu sasa ni maadili kumomonyoka. Niwaombe sana, kila mmoja wetu, ima atakuwa mzazi au mlezi, kwa nafasi yako kama Mtanzania, mtoto wa mwenzio ni wako. Tusimame pamoja kuzilea familia zetu, kuwalea watoto wetu wa Kitanzania, na sote kwa pamoja tusimame kupinga na kulaani uharibifu wowote unaotaka kutokea kwenye jamii yetu. Tusikubaliane na dhana ya haki za binadamu. Mungu amemuumba mwanadamu mwanamume, hiyo ndiyo haki yake. Haiwezi kuwa haki za binadamu ni kumfanya mwanamume kuwa mwanamke. Haiwezi kuwa haki za binadamu ni kumfanya mwanamke kuwa mwanaume. Tusimame kama alivyotuumba Mungu. Sisi ni watu wa Mungu, tuna imani, na tusivutwe kwa sababu ya misaada. Tumezoea kula bisi, karanga, tuna bahari, tunaweza kuvua samaki, dagaa, tunaweza kupanda viazi. Hata ikitokea kama wakubwa wa dunia watasema hatuwezi kusaidiwa mpaka tukubali haki za binadamu ni mwanaume kuolewa na mwanaume mwenzie au mwanamke kumuoa mwanamke mwenzie, tuambie hapana. Na niseme hapa, watu wa serikali mnaweza kukaa kimya, lakini sisi watu wa dini tusimame, na waumini wetu tusimameni kusema hapana. Na nyie mkiulizwa huko semeni wenye nchi yao hawataki. Asanteni sana.